Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Sultan Mitimingi TV? Mimi naitwa K Promise Mr 0307. Nikukaribishe tena siku ya leo ambapo nimekuja kukuletea kitu kingine kizuri zaidi ambacho lazima tu ulikuwa ukikisubiri kwa muda mrefu au ulikuwa unajiuliza kwa nini sijafanya hivyo. Basi mimi nikwambie kwamba cha kufanya, bonyeza button ya subscribe chini ya simu yako, lakini pia alama ya kengele pembeni, maana kwamba utakuwa ni mwanafamilia tayari wa Sultan Mitimingi TV. Na leo siko peke yangu, nipo na mtu mmoja ambaye anatokea 254, namaanisha Kenya kwa majirani zetu. Ni aje Dinki?
Salama kabisa.
Uko poa kabisa?
Niko fiti kabisa.
Yeah, aha. Hebu jitambulishe, unaitwa nani and then tuendelee.
Vipi vipi, kwa majina ni Eazy Boy Kenya kutoka 254 representing to the fullest.
Yeah. Yeah, Guataman. Kama hivyo mzee baba. Eazy Boy, umeanza kufanya mziki kwa muda gani?
Mimi nilianza mziki nikiwa darasa la 8 pale Kenya, lakini professionally nilianza mziki mwaka uliopita 2018.
Na kuanzia muda huu ambao umeanza, umeachieve kiasi gani kufikia sasa hivi?
Sasa hivi ndio mziki unaanza kiprofessional, yani nimeweza kupost audio yangu ambayo ina miezi kama 4 hivi, inaitwa So Fine pale YouTube. Unaweza ingia pale ukaisikiza, ambapo tunaenda kuanza project zingine hii mwaka ambao unaanza 2020 na mwisho huu Disemba. Mziki zaidi zaidi na zaidi.
Okay, una management?
Kwa sasa hivi ni mimi najisimamia kila kitu, sina management yote, ni mimi najisimamia kila kitu.
How can you do this?
Inataka tu mtu awe na passion na mziki, bidii, alafu pia pale unafanya kazi na pia unainvestia mziki wako tu polepole tu.
Okay, apart from music unafanya kitu gani kingine?
Mimi ni stylist pia, navalisha wasanii kadhaa kadhaa Kenya. Kwa hivyo ndio kazi yangu mimi.
Aha, kwa ulivutiwa na nini kuingia kwenye muziki?
Kwanza mimi nilikuwa dancer kitambo kidogo, nilikuwa na dansi. Alafu pia unapata mziki iko ndani ya familia yetu, ambapo unapata baba anaimba, mama anaimba, dada yangu mdogo anaimba, ndugu yangu mdogo anaimba, na pia mimi mwenyewe naimba. Kwa hivyo kuimba iko kwa familia tu yenyewe.
So unamaanisha kwamba familia yenu nyote ni wasanii?
Ya karibu kila mtu kwetu anaimba.
Oho, kwa hiyo ina maana wewe ndio ulichelewa kwanza ama?
Mimi ndo nimechelewa kufanya kazi yangu ya muziki, ingawa hao wengine muziki yao wamefanya na
Okay. Umewahi kufikiria kuhusu swala la management au kwamba watu ambao unafanya nao kazi, wasanii ambao unawavalisha, kwamba kukutanisha na baadhi ya management ambazo wapo wenyewe au?
Kenya unapata, sitaki kusema kwamba management za Kenya hazisaidii wasanii, lakini kwanza hivi ndio uweze kusainiwa katika record label Kenya, inahitaji kwanza ukuwe unafanya kazi na unaweza kuchapa kazi vizuri tena zaidi.
Okay, aha, kwamba management mpaka ije kusign lazima uwe unachapa kazi vizuri. So unamaanisha kwamba wewe uchapi kazi vizuri au umemaanisha nini?
Hapana, kwa sasa hivi mimi sidhani nahitaji usaidizi wa record label yote, ingawaje kunazo ambazo zahitaji kunisign, zataka kunisign mimi, lakini sasa hivi naweza jisimamia kimziki kivyangu. Kwa hivyo ni pole pole tu, record label ambayo nitaamua inisign lazima pia ikuwe ni record label ambayo itaweza pia kunisaidia pia mimi kimziki pia, si kuenda tu kwa record label yote ambao unapata uko kwa record label usaidiki kifedha, kulipi inavyopaswa, unajua, kwa sababu record label pia inaweza kutumia. So ni vizuri sana before uingie kwa record label yote, unaweza kujua ile record label itaweza nisaidia aje, mziki yangu ataweza isukuma kweli, mziki yangu itaweza kutoka nikiwa ndani ya record label. Kwa hivyo sina haraka ya kuingia record label mimi. Saizi wacha nijifanyie mziki kivyangu, uweze kutoka kivyangu, uweze kwenda pali popote kivyangu bila record label. Lakini record label ambazo zinataka kunisaini, kwa sababu zipo na si moja si mbili, zipo, lakini ni lazima kwanza wakuwe tayari kabisa kunieleza kwamba hivi na hivi na hivi na hivi ndio kuko, tupo tayari kufanya nawe kazi hivi na hivi, wala tu si kujoin tu record label na sijui chochote ambacho nitapata katika ile record label.
Okay, mara nyingi nimekuwa nikiona posti zako, unaposti sana sana ukiwa nje ya gari, sawa? Inamaanisha kwamba nataka niulize maisha yako ni ya aina gani? Yani level yako ya maisha ni sehemu gani?
Okay, kwanza mimi hivi nakaa Nairobi mjini, lakini level yangu ya maisha sitaki ongelea level yangu ya maisha. Siwezi sema niko pale juu kwa sababu ndo naanza career yangu ya muziki. Iwapo tukisonga, nyinyi wenyewe, nyinyi viewers wenyewe ambao wananifuata pale Instagram, ambao wamesubscribe kwenye YouTube channel yangu, wanaweza kueleza ambapo maisha yangu vile iko na level yangu ya maisha ambapo ipo.
Familia yako imekusapoti kiasi gani mpaka kufikia hapa ambapo umefanya? Je, familia yako ilichukulia aje kwamba umeingia kwenye muziki?
Familia yangu, kitu ya kwanza, kwa familia yetu ni mimi peke yangu ambaye nafanya secular music. Unapata hao wengine wote wanafanya muziki wa injili, na kwamba mara ya kwanza ilikuwa rahisi kwamba hawakunikubali kwamba nafanya secular music na nilikuwa nimeanza kufanya secular music, lakini ilibidi waendelee na wajue kwamba hii ni kazi, ni kazi na inalipa, na ilibidi waweze kuniruhusu mimi nifanye ambacho napenda na roho yangu na nisifanye ambacho hao wanataka.
Mziki wa Kenya na mziki wa Tanzania, sawa. Unahisi wapi ukifanya mziki wako unaweza kupata faida zaidi?
Sasa hivi siwezi danganyana. Saizi nipo Tanzania, lakini nasema mziki wangu ninapofanya target kubwa sana ni East Africa Mashariki, lakini sana sana nasikizwa pia Tanzania, Kenya pia, lakini sana sana na target kubwa yangu sana nataka kupata fans kutoka hapa Tanzania pia, na pia Kenya na Uganda, na pia na audience pia kadhaa kutoka Nigeria. Lakini tunaenda tukigrow pole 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 pole. Lakini mziki wa Tanzania pia uko salama kwa sababu unafanya mziki ambao ni Afro pop na Afro bongo pia.
Una sound kama Masauti, kwa nini?
Sitasema kwamba sound ni vile ambavyo mimi nafanya Afro pop na Afro bongo, lakini ni ile love ya Afro pop. Unapata kwamba kazi zangu mingi sana mimi napenda mziki wa Kiswahili sana, ambapo mziki ambao Masauti anafanya ndio kama ambao mimi naufanya. Kwa hivyo si ati na sound kama Masauti. Ukinisikiza na usikiza Masauti iko tofauti kidogo sana, kwa sababu mimi na kizungu kiasi katika ngoma zangu, Masauti Kiswahili sana sana, lakini mimi nachanganyisha pia na kizungu kidogo. Okay, you can get me on my Instagram account at easyboy, easy_boy, and pale Facebook at easyboy Kenya, Instagram nishasema tayari, YouTube ni easy_boy, easy_boy Kenya.
Okay. Ebana, kama nilivyokuambia nipo na Easy Boy kutoka 254 Kenya na hapa ni 255 Tanzania. Mimi naitwa K Promise Mr 0307 na hii hapa ni Sultan Mitimingi TV. Cha kufanya subscribe kisha bonyeza batani ya kengele. Ina maana kwamba utakuwa tayari ni mwanafamilia wa Sultan Mitimingi TV.